Wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Yes. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kila unalolifanya, endapo kuna kitu kinachokukwamisha ili usifike kwenye majira yake, hilo jambo ninalifuta katika jina la Yesu Kristo. Kama ni majira ya kupanda, panda. Pasiwe na kitu kinachokuzuia. Pasiwe na jambo linalokuzuia. Na kutangazia mahali hapo, vuka. Vuka kwenye eneo la majira. Kila jambo lina majira yake. Kuna majira ya kupanda, majira ya kuvuna. Wakati wa majira ya kupanda, panda. Kila roho inayozuia wewe usilime au usifanye jambo fulani, hiyo roho naipiga chini katika jina la Yesu Kristo. Naipiga chini katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kusuasua naipiga chini. Unajua unavochelewa kuna namna fulani ya kusuasua inakuijia. Roho ya kusuasua naipiga chini kwa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Roho yoyote inayokuletea kusuasua, kuahirisha, naipiga chini katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia sasa, vuka. Vuka kwenye hilo eneo. Vuka kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Amen. Hallelujah. Point namba 2. Shinda roho ya uvivu. Uvivu, eh? Shinda roho ya uvivu na kusuasua. Mithali 6 mstari wa 6. Mithali 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Ndiyo.
Mithali 6 6 hadi 9. Ewe mvivu,
Ewe mvivu,
mwende chungu. Zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida, wala msimamizi, wala mkuu. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Mstari wa 9. Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu, utalala hata lini? Uvivu unaupiga chini katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uvivu hadi kwenye familia yako unaipiga chini katika jina la Yesu Kristo. Hadi kwa watoto wako unapiga chini katika jina la Yesu Kristo. Uvivu unaweza kuketi. Hakuna kitu kibaya kama uvivu. Najua wewe unamfahamu mvivu kwenye familia yenu ni nani. Hebu mzumu. Si unajua kuna watu fulani wavivu. Ukimpa kazi haifanyi. Yaani anakuwa mvivu. Yaani atafanya kwa kulegalegea. Roho ya uvivu naipiga chini katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uvivu ndio inayosababisha uchelewe. Naivua yote. Isiwepo kwenye familia yako roho ya uvivu. Nataka nione wachapakazi. Wachapakazi. Roho ya kuchapa kazi ikufuate katika jina la Yesu. Iwafuate hadi watoto wako. Na uvivu usiwafikie hadi watoto wanaosoma shule. Amen. Pointi namba 3, komboa wakati. Komboa wakati. Waefeso 5 mstari wa 15. Waefeso 5 mstari wa 15.
Waefeso 5 mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Mnavyo
enenda. Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ishia hapo hapo. Mkiukomboa wakati. Mungu wetu ni Mungu wa wakati. Lazima tuukomboe wakati. Muda. Komboa muda. Kwenye kila unachokifanya komboa muda. Ukisha ukomboa muda hautachelewa. Kuna kipindi, kwa mfano, inatakiwa usafiri. Gari linakwambia gari linatoka stendi saa ngapi? Saa 9 kamili. Sasa saa 9 kamili wewe ndio unatoka nyumbani. Niambie, utaanza tena gharama nyingine za kuanza kutafuta bodaboda kuikimbiza gari. Wewe je kufukuziaga gari wewe? Je kulifukuzia gari? Mnaweza kuwa mpo humu ndani, lakini hatuwezi kuwataja kwa majina yenu. Haleluya. Inatakiwa gari inaondoka saa 9. Wewe saa 9 na dakika 58, saa 8 dakika 58 ndio unatoka ndani, unasema nitawahi hizi dakika 2 hizi. Stendi si jirani. Mwisho wa siku unajikuta umetumia gharama nyingine ambazo zilikuwa sio za msingi. Ndio maana hata kwenye wale wa magari wanakuambia gari inaondoka saa 9 kamili, reporting time saa ngapi? Saa 8:30. Usiweze kusumbua watu, msubirie ndio anakuja, msubirie. Kuna safari moja ilikuwa nasafiri na watu fulani hivi. Tulikuwa tunamwambia dereva, subiri dereva, samani dereva usiondoke. Kuna watu tunawasubiria. Tunapoteza muda hapo. Hapo tunapoteza nini? Kumbe natakiwa tuukomboe nini? Wakati. Wale watu niliwaangaliaga. Kipindi hicho tupo JKT. Wakati tupo jeshini huko kipindi hicho. Afu ilikuwa safari ya kuelekea Arusha, kwenye kambi ya Arusha. Haleluya. Kwa lazima tuukomboe nini? Wakati. Haleluya. Sasa wewe ziwani au ziwani kwenye mto, sijui kwenye bahari, unajua samaki zinavuliwaga usiku, Wanafungaga taa, makalabai yale mataa. Ukifunga kalabai kwenye mtumbwi, samaki zinafuataga nini? Mwanga. Sasa wewe asubuhi ndio unaenda kuvua samaki. Samaki zipo kilindini kabisa. Lazima tuukomboe wakati. Mwambie mwenzako tukomboe wakati. Message end. Point namba 4. Jifunze uaminifu katika mambo madogo. Jifunze uaminifu katika mambo madogo. Kwenye mambo madogo jifunze uaminifu. Nataka nikwambie hivi, roho ya uchelewaji inakuja hata kwa wale watu ambao wana mtindo wa kuwa hawana uaminifu kwenye vitu vidogo. Kwa mfano, tuchukulie tu mfano mdogo. Kwa mfano hapo ukipata 10,000, fungu la 10 shilingi ngapi 10,000? Unasema sitoi 1,000. Unajua kinachotokea nini? Unaweka roho ya kuto move.
Yaani kama unaweka roho ya kuchelewa, kwa na kitendo cha kuweka fungu la kumi 1000, manake unafungua mlango wa kwenda mbele zaidi. Somo gumu la fungu la kumi. Mungu, naomba wajalie watoto wako hawa waweze kutii kwenye eneo la fungu la kumi, hata kwenye kidogo ulicho nacho. Mungu atakufungulia mlango mkubwa wa baraka mbele yako. Unaweza kujikuta siku zote upo kwenye mark time, kwenye eneo moja muda mrefu, kwenye eneo moja muda mrefu. Unajiuliza kwa nini nipo kwa muda mrefu kwenye eneo dogo, kwenye eneo moja. Jiangalie ni wapi unapokosea. Pale unapokosea jirekebishe. Haleluya. Sehemu ambayo unaona umekosea jirekebishe. Wangapi wapo tayari kujirekebisha? Sema najirekebisha kuanzia sasa. Kwenye kila jambo dogo nitakuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Jipigie makofi. Haleluya. Kwenye kila jambo dogo, kwenye kila jambo dogo kuwa mwaminifu.